Hivyo viko madirishani hapo upande wa huko kina mama tuko mbele kama vibao vinne. Hivi vibao vinaitwa stara. Sitara al-muswala. Sitara al-muswala. Tunapozungumzia habari ya sitara al-muswala msikitini kama hivi hapa, unaweza kutaka kuswali suna wakati wenzako bado wako msikitini. Na kuswali, unapokuwa unaswali hatakiwi mtu kupita mbele ya mtu anayeswali. Mtume anasema kama mtu angefahamu makosa yanayopatikana kupita baina ya mtu anayesali, yani mbele yake, angesimama hata siku 40. Yaani ugande tu, ngoja asali siku ya kwanza iishe, ya pili iishe, mpaka zienee ngapi? 40, kuliko kumkatiza unaenda zako. Sasa Mtume Muhammad katika kutusaidia juu ya hili akatwambia, falyadha stara mamika, weka stara mbele yako. Stara si mpaka hicho kibao. Mfano hata hichi kiremba naweza nikakichukua nikakiweka mbele, mimi nikaswalia hapa, nikawa nasujudia, yani nisikivuki hichi kiremba. Mtu akipita baina ya hichi kiremba akapita mbele yake, mimi ameniacha huku, salamu inakuwa ipo salama na yeye hapati nini? Hapati dhambi. Kwa hiyo bora tumeweka kama dharura, unaweza kuwa unasali unachukua tu unaweka mbele yako alafu unaswali, lakini sijida yako usikavuke yenyewe. Sasa mtu anasema wanaweka tu kusujudia. Sio kusujudia. Hiyo ni sitara ni swala. Kitabu hata Bulughul Maram wameyazungumza haya sana tu. Kwa hivyo tunatengeneza, tunakuelimisha ili uweze kuelewa kwamba matumizi yake ni yapi. Unaweza ukachukua ukasalia pale kwenye pipa, huku watu wanapita wanaenda, kwa sababu kama umeweka kanaziwia, inakuwa hesabu ya nini? Ya ukuta. Unaweza ukaswalia hapo, mtu akapita hapa akaenda zake. Kinyume cha kukaa unamsumbua mtu mpaka aende anyooke kama vile anapima sio kitu gani, alafu ndo akate kuona pengine mgongo wako. Ili kuondoa hilo tumefanya.